Na taarifa zaidi.
Orodha ndefu yenye malalamishi 8 ndiyo msingi na sababu kuu ya maafisa wa kliniki 300 wanaohudumu chini ya serikali ya kaunti ya Nairobi kutoa ilani ya kususia kazi kuanzia Alhamisi ijayo. Wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha kutetea maslahi yao kaunti ya Nairobi, maafisa hao wakatoa malilio yao.
We are advising members of the public, it's not our wish to disrupt services, but we are not going to work in same job groups for 10 years. We are not going to retire 4 job groups lower than where we are supposed to retire. We are not going to offer services which are special services, but they are not recognized.
Kilio kikubwa walicho nacho ni idadi ndogo ya maafisa hao, jambo linalowalazimu maafisa waliopo kufanya kazi nyingi. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, kila afisa mmoja wa afya anastahili kuwahudumia wagonjwa 1000. Lakini hali ni tofauti katika kaunti ya Nairobi. Maafisa 300 wanahitajika kuhudumia idadi ya watu milioni 6.
We are overworking our clinic officers and making them less productive.
Katika migomo ya hapo nyuma, tume ya kutathmini mishahara ya watumishi wa umma SRC imetajwa kuwa kizingiti cha kupatikana mwafaka katika malalamisho ya wafanyikazi wa serikali za kaunti. Lakini kwa maafisa hao wa kliniki, ugomvi hauhusu tume ya SRC.
These are matters defined by policies. We have HR manuals and other policies from Employment Act and all that, which clearly stipulates when an officer must be confirmed, when an officer is to be promoted, when an officer is to be designated. So we are not going to waste more time discussing issues which are in policies, which should be implemented. Actually, these are issues we should not be even be discussing in this forum.
We are going to the strike and we will come back to work only after our grievances have been addressed fully. Without that, we would not go back to work.
Haitakuwa mara ya kwanza kwa maafisa wa kugoma, ila iwapo mgomo utafanyika, itasubiriwa kuona iwapo kweli serikali ya Gavana Mike Sonko itatekeleza matakwa yao. Shadrack Miti, KTN News.